Kuu Katoliki la Mwanza, Mhashamu Renatus Nkwande ametoa sakramenti ya daraja takatifu ya upadre kwa mashemasi watatu katika adhimisho la misa takatifu iliyofanyika katika parokia Bikira Maria Malkia wa Rozari Takatifu Misungwi. Mabere Makubi ana taarifa zaidi kutoka Misungwi mkoani Mwanza.
Askofu Mkuu Mhashamu Renatus Nkwande akitoa homilia wakati wa adhimisho la misa takatifu amewaomba waumini kuendelea kuombea wateule hao ili Mwenyezi Mungu awaguse daima katika mioyo yao.
Kwa ujasiri mkubwa msimame kidete kulihubiri neno la Mwenyezi Mungu. Watu wanakuwa walevi, lakini hamkemei ulevi kwa sababu pengine na nyie mko walevi. Wanazini ovyo ovyo, nyie hamsemi chochote, hatujui nyie mkoje. Watu siku hizi wanaingia kwenye mambo ya ovyo ovyo, ushoka, sijui kitu gani, tumenyamaza tu.
Shuhuda mbalimbali juu ya maisha ya mapadri hao wapya zikatolewa na wazazi wao.
Yeye tangu akiwa mtoto mdogo alikuwa anapenda sana masuala ya utumikiaji kanisani. Amesoma shule za kawaida, akamaliza darasa la saba. Kwa bahati mbaya, kwa miaka ya nyuma hakuweza kupata fomu ya kuingia seminari, lakini kwa vile nia alikuwa nayo, aliendelea kupambana na kutafuta sehemu mbalimbali fomu, na mara nyingine akawa amepata fomu kutoka Nzega, lakini ilikataliwa na baba paroko hapa, akasema siwezi nikatoa mwanangu, ni kwamba kutoa padri hapa wa parokia ya Misungwi kwenda jimbo lingine. Kwa hiyo kijana aliendelea kusoma taratibu, lakini akiwa na nia hiyo hiyo ya upadri. Kweli baadaye amesoma diploma, amemaliza, lakini mawazo yake yote yalikuwa ni kwenda upadri.
Akiwa mdogo kijana wangu kuonyesha kwamba anaweza kafika hatua hii ni ule utii aliyokuwa nao nyumbani. Ni kijana aliyekuwa mwaminifu, hakuwa na makundi, na kama alivyosema mheshimiwa ambaye alikuwa ni mwalimu wake sekondari Mawe Matatu, kati ya vijana waliopewa adhabu kubwa shuleni yeye hakuambulia hata moja. Alikuwa ni mtiifu. Faraja nayoiona ni kwamba katika familia yangu kumeongezeka imani na nguvu ya Mungu ni msaada kwa familia nzima. Tunamshukuru Mungu na afanye kazi kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Najisikia raha sana kijana wangu kupata upadri, japokuwa tangia utoto wake alikuwa mkarimu sana na kila tulichokuwa tunamtuma na kubaliana nacho. Nashukuru sana kwa Mungu mpaka leo kupata upadri, na ni mtoto wa 12 kuzaliwa kati ya watoto 12, yeye ndo kifunga mimba kwa mama. Aendelee kumuomba Mungu kwa sababu bado anaendelea na masomo yake. Aendelee kumuomba Mungu na sisi kama familia tutaendelea kumuombea ili aweze kumaliza masomo na aendelee na utume wake.
Baadhi ya waumini wakiwemo viongozi wa halmashauri za walei na vyama vya kitume wamewataka mapadri hao wakawe wahudumu wa Kristo mwalimu, kuhani na mchungaji katika kulijenga na kulikuza taifa la Mungu.
Wafuate yale yote waliofundishwa walipokuwa seminarini, wafuate ushauri wa viongozi, hata walei. Wasisubiri tu kwanza wasikie ushauri kutoka kwa wapadri wenzao, kwa maaskofu. Hapa wawe na hofu ya Mungu, waweze kuwasikiliza halmashauri walei ngazi mbalimbali za vigango pamoja na parokia, na vile vile waweze kuwasikiliza vile vile hata washauri wengine wadogo, waumini wa kawaida. Wana mambo mengi sana ambayo wanaweza kuwasaidia, kuwashauri na wakafanyia kazi. Vile vile wajitahidi sana kujitenga na masuala ya kidunia. Sawa, sasa teknolojia ipo, lakini waweze kuchambua kwa makini ni kitu gani kipi hasa ambacho waweza kuifundisha jamii na kuielezea jamii ni mambo gani ambayo dunia sasa hivi inapaswa iaache.
Ni jambo la kumshukuru Mungu sana kwamba watendakazi kwenye shamba la Bwana wanaongezeka. Lakini ukija kwenye swala la familia ya Baba Askofu kama ambavyo ameeleza, kwa kweli changamoto kubwa ni malezi. Msingi wa imani na msingi wa kanisa ni familia. Na changamoto za dunia leo zinashambulia sana msingi wa familia. Tunaambiwa familia ni kanisa dogo la nyumbani. Lakini bahati mbaya sana familia zetu sasa hivi haziishi kama ambavyo zinapaswa. Sio familia ambazo unaweza ukatarajia itakuwa ni kanisa halisi kwamba watoto wanaelelewa. Kwa hiyo msisitizo wa mafundisho ya leo baba kweli kweli kuhakikisha kwamba pamoja na mapadri tumepata wapya, lakini wazazi msisitizo ulikuwa ni kwenye malezi, kuwalea watoto katika maadili ya Injili, katika misingi ya mafundisho ya kanisa.
Lakini sisi kama parokia ya Kirumba tumepata padri mpya ambaye ni Padri Faustini Mabee. Yeye ni mtoto wa hapa Misungwi, lakini kabla ya kupangiwa kuwa Misungwi alikuwa ameshakuwa shemasi kutokea parokia ya Kirumba. Kwa hiyo ina maana tumepewa padri, Lakini anaenda masomoni wapi? Zimbabwe. Lakini sisi pia bado kama parokia yetu tunahitaji wa mababa. Hiyo pia imetupa furaha, kwani sasa hivi unavyojua tuna changamoto sana ya hii miito. Miito imekuwa adimu, na hiyo yote ni katika mahangaiko ya vijana wetu katika makuzi. Basi sisi kama wana Kirumba tutampokea, tutakuwa naye kwa ajili ya kutulisha neno. Pia pale tutakapokuwa tuna uhitaji naye kwa ajili ya huduma za kiroho, atazidi kutupa njia zaidi na kutuongoza kule ambako tuweze kufanikiwa.
Tuwe na tabia njema, tuwe na malezi mema kwa watoto wetu, tuwakuze kimaadili, tusiwalee kiovyo ovyo. Nchi sasa hivi imebadilika. Malezi mema ndio mwanzo wa taifa jema huko mbeleni. Tukilea watoto vibaya katika malezi mabaya, matokeo yake hata taifa linakuwa ovyo ovyo tu, linakuwa na maadili ya ovyo. Lakini tukiwalea kama Baba Askofu alivyosema, basi malezi yetu yanakuwa vizuri. Na tunashauri, mimi nashauri kwa niaba ya halmashauri ya walei parokia, nashauri kwa kweli mahubiri ya leo tuyazingatie na tuyaishi milele na milele.
Tunachowaasa vijana wetu waendelee na tuwaombee vile vile, waendelee kufuata kiapo chao ambacho leo wameapishwa, na sisi tuwe nyuma yao katika kuwaombea, na wenyewe watatuombea sisi, ili tuweze kuendelea kutakatifuza malimwengu. Ndiyo kazi ambayo waliachiwa na Bwana. Mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Tunaalika vijana wengine wajitolee kujiunga na daraja hili la upadirisho. Ukiona kunatoka padri, ujue kwamba katika familia yalikuwepo maadili mazuri na katika malezi yao maadili mazuri. Kwa sasa hivi kuna mmomonyoko wa maadili, ni sisi wazazi au makundi yanaweza yakaharibu maadili ya vijana, lakini mapadri wetu hawa naamini watakuwa kwenye maadili mema, na wazazi tuwapongeze kwa kuwafundisha na kufikia hapo, sababu padri ni wito na ni kazi ngumu, wanasoma muda mrefu sana. Tuendelee kuwaombea kwa sababu ni binadamu, waepukane na vikwazo ili waweze kutumika vizuri katika shamba la Mungu.
Adhimisho la misa takatifu ya daraja ya upadre lenye kauli mbiu upadirisho Misungwi ni ya moja imani moja limehudhuriwa na mkuu wa wilaya ya Misungwi Johari Samizi.
Wakati Baba Askofu anaongoza misa takatifu alitukumbusha kuhusu malezi, lakini pia alipiga vita mmomonyoko mkubwa wa maadili unaoendelea katika jamii zetu. Mimi kama kiongozi namuunga mkono kabisa na ninaendelea kuwaomba watumishi wa Mungu waendelee kukemea mmomonyoko mkubwa wa maadili unaoendelea katika jamii zetu, kwa sababu tumeona sasa hivi wimbi la ulawiti, ubakaji, lakini kuna watu yani wanajitambulisha kwa jinsia ambazo sio zao, kinyume na maandiko na kinyume cha maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuendelee kama sisi viongozi, lakini kwa kuwatumia watumishi wa Mungu kuweza kuwakumbusha wananchi wetu warudi katika mstari unaompendeza Mungu, ili basi tuweze kuheshimu mila, tamaduni na desturi zetu za Watanzania.
Mapadri hao wamepewa zawadi mbalimbali na waumini wao, ndugu jamaa na marafiki, ikiwemo zawadi ya magari matatu aina ya Kluger yenye thamani ya shilingi milioni 90 yaliyotolewa na parokia ya Misungwi. Mashemasi wengine 7 wa Jimbo Kuu la Mwanza wanatarajia kupewa daraja takatifu la upadre katika parokia mbalimbali za Jimbo Kuu la Mwanza. Kutoka parokia ya Bikira Maria Malkia wa Rozari Takatifu Misungwi mkoani Mwanza, mimi ni Mabere Makubi, Tumaini.